Ya, nafikiri kwamba wengi walitarajia kuona Baba Karobo ama Baba Joan akimkasirikia Mdoli na kuanza kutia wasiwasi kwa kile ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu huyo mchizi ambaye amepiga simu akijiita Frank amesema kwamba huyo mtoto ni mtoto wake na amepiga kwa ajili ya kumpatia jina huyo mtoto. Kwa mwanaume yoyote yule lazima angeshtuka na kusema kwamba huenda mke wake anamchiti na huenda amezaa na mwanaume mwingine, lakini kutokana na kwamba imani ya Baba Karobo kwa Mdoli ni kubwa zaidi, ameweza kumfurahisha Mdoli na nafikiri hapo amejiongezea asilimia kadhaa ya kupendwa zaidi na Mdoli kwa sababu ameshindwa kumkaripia baada ya simu kupigwa na mchizi ambaye anaitwa Frank na kudai kwamba huyo mtoto ambaye amezaliwa ni mtoto wake. Kwa mwanaume yoyote yule kama Baba Karobo angehisi labda mke wake anamchiti na angehisi kabisa kwamba huyo mtoto sio mtoto wake. Hicho ndo kitu ambacho kimetokea hapo. Sasa subscribe kwenye chaneli hapa ya Anova Films, halafu twende tukachambue kuhusiana na huyo jamaa aliyeweza kupiga simu. Unafikiri kwamba huyo mchizi ametumwa na nani? Na inaonekana kabisa ametumwa kwa sababu details zote anazo, namba hiyo ameitoa wapi? Nafikiri kwamba Kizibo au mtu mwingine kama Roy wanaweza wakawa wanahusika kwenye huo mchezo ambao umefanyika, na lengo kuu hasa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanatenganisha mahusiano kati ya Mdoli pamoja na Baba Joan. Sasa wameshindwa kwa sababu bondi ya Baba Joan pamoja na Mdoli ni kubwa kwa sasa hivi, na ukizingatia Mdoli na Baba Karobo wamepitia changamoto nyingi sana, so isingekuwa rahisi kwa mtu kamoja kama ka Frank kuweza kuhakikisha kwamba kanatenganisha mahusiano yao. Lakini pia tumeweza kuona mwishoni kabisa mwa episodi hapa tuliweza kushuhudia Kisoda amekuja kuleta taarifa ambazo zilikuwa ni kubwa kwa upande wa Mdoli pamoja na Baba Joan. Sasa hizo taarifa zilikuwa ni kama ifuatavyo, ni kwamba wameambiwa kwamba Kizibo amemwagiza Mama Zuena kuleta zawadi. Hiyo zawadi haitakiwi imguse mtoto na wala haitakiwi kutumiwa na mtoto. Sasa kuna kitu ambacho kinaendelea kwa wakati huu na ninahisi kabisa Mdoli pamoja na Baba Joan wanaweza wakalipuzia hili kutokana na kwamba wamekuwa wakiamini kwamba binti ambaye anaitwa Kisoda ni mtu wa matani sana, lakini linapokuja swala la serious huwa hawaamini kabisa. Tukumbuke hata siku zilizopita kuna kipindi walimwambia kabisa kwamba wasimuamini Kizibo hata kidogo, lakini wao wakashindwa kumwamini Kisoda na wakamwamini nani? Kizibo. Lakini hata Joan alishawahi kuwaonya kabisa na kuambia kwamba Kizibo sio mtu mzuri, sio kichaa, anajifanya kichaa kumbe sio kichaa. Lakini Baba Joan pamoja na nani huyu Mdoli wakamuona Joan kama mtoto mdogo haelewi kitu. So nafikiri kwamba hata hapa wakifanya hivyo watakuja kupoteza mtoto huyu ama watakuja kuleta majanga kwa mtoto huyu. So wanatakiwa kumwamini kabisa Kisoda kwa kile ambacho amewaletea hapo, kwa sababu Kizibo pamoja na kwamba kwa sasa anaonekana kama kichaa, bado ana mipango mingi, bado ana njama nyingi za kuhakikisha kwamba Mdoli pamoja na Baba Karobo hawaipati ile furaha ya milele. Sasa tuangalie pia kuhusiana na kipi ambacho kinaweza kikatokea episodi inayofuata mara baada ya kuona matukio makubwa na mengi zaidi yameweza kutokea kwenye episodi hapa. Bwana, tumeweza kuona kwa sasa Baba Karobo ama Baba Joan amewekeza zaidi kwa kijana ambaye wanamuita Patronize kwa ajili ya mziki. Ni maendeleo mazuri na ni hatua nzuri ambazo amezifanya, kwa sababu kwa sasa vipaji na mziki ndo kitu msingi zaidi kinachofuatiliwa zaidi kwa hapa Tanzania, na ni kitu ambacho nafikiri kwamba kitakwenda kumpa kipato kikubwa Baba Joan pamoja na Mdoli. Naam, tuachane na hicho kitu, nafikiri sio kitu kikubwa zaidi ambacho kimetuleta. Jambo kubwa zaidi ni kuzungumzia kuhusiana na mwitikio wa Baba Karobo pamoja na Mama J, yani Mdoli, kuhusiana na taarifa ambazo amezipokea kutoka kwa Kisoda. Je, watazitilia manani au wataziacha zikae kama zilivyo? Nafikiri kwamba wanatakiwa kumwamini Kisoda kwa nafasi nyingine zaidi, kwa sababu Kisoda ndo mtu wa mwisho kabisa mwenye kutoa msaada kwenye hii familia. Kama watapuzia hili swala la ujio wa Mama Zuena, basi mimi niseme sina msaada nao, kitakwenda kuwalamba. I hope na I wish kwamba watamsikiliza Kisoda kuhusiana na taarifa ambazo amewaletea, kwa sababu alionekana kuwa serious. Unajua mtu akiwa kwenye matani anaonekana, lakini kwa jinsi ambavyo Kisoda alikuwa akiongea yuko na userious, basi hata Baba Joan pamoja na Mdoli wanatakiwa kuchukua maneno hayo kwa userious zaidi ili kuweza kuokoa their son Jay. So nafikiri kwamba hapa tulipofikia ni wakati ambao ni nafasi kubwa zaidi unaweza ukaichukua wewe mtazamaji na unayefuatilia uchambuzi kila siku unapozidi kutoka. Bwana, hii hapa ni Binti Yangu, tamthilia ambayo kwa kweli ina mafunzo mengi, ina vitu vingi.
Vya kukufanya wewe uweze kujifunza urafiki, unafiki, betrayal, nikimaanisha kwamba usaliti, lakini pia mambo mengi zaidi unaweza ukayapata humu ndani. Sasa moja kati ya vitu vingi ambavyo pia vimeweza kutokea kwenye episodi hapa, tukiachana na kile kilichoweza kujili kwa Baba Joan pamoja na Mdoli, bila kusahau Kisoda. Sasa pia kuna mambo mengine zaidi ambayo tuliyaacha. Sasa nafikiri wakati huu ni wakati wa kuweza kuyachambua. Kuna namna Mdoli pamoja na Baba Joan bado wanataka kumwamini, lakini hawataki kumwamini Sonia. Lakini amini usiamini ni kwamba Sonia amebadilika kabisa, na kitu ambacho kimetufanya wengi tuamini kwamba amebadilika na wasiwasi wa Mdoli pamoja na Baba Joan hawako sahihi kabisa kuamini kwamba Sonia bado hajabadilika. Nikwambie tu kwamba tumeweza kuaminishwa kupitia sini hapa, wakati ambao alikuwa akigombana na Viki vikali kabisa, pale ambapo Viki alimshawishi na kumuomba aweze kufanya mpango ama harakati za kurudiana na Baba Joan, lakini yeye akasema kwamba tayari kumzalia watoto, kumzalia Karobo imeshatosha kwa hapa alipofikia, wacha aendelee na mambo mengine na atazidi kuwaombea Mdoli pamoja na Baba Joan mafanikio pamoja na maisha marefu zaidi. Hiki ni kitu ambacho kimetufanya tuamini kwamba Sonia amebadilika kabisa, yani ameacha mambo yote maovu, ameamua kumrejea Mwenyezi Mungu. Sasa kitu gani ambacho kimemfanya Sonia abadilishe tabia zake? Ni kipi hicho? Ama ni ngoma, yani nikimaanisha kwamba gonjwa la ukimwi, au ni kipi kilichoweza kusababisha yeye akaamua kubadilika kabisa kuwa mtu mwema? Ni kitu gani hicho? Au ameshaona kabisa kwamba Baba Karobo ama Baba Joan hata amfanyie kitu gani hawezi kumpata, kwa sababu huko nyuma amesha attempt sana kutaka kumpata Baba Joan kupitia njia ambazo sio sahihi, lakini alishindwa kabisa kutokana na kwamba Mdoli yuko na ulinzi fulani hivi ambao hata sisi hatujatambua asili yake ni nini. Sasa kitu ambacho nafikiri kwamba kitakuwa kimesababisha Sonia aweze kubadilisha mwenendo mzima wa maisha yake kitakuwa sio ugonjwa wala kitakuwa sio kushindwa kufanya hivyo, bali ameamua kubadilika tu. Yani siku zote kubadilika kuhitaji.